Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tunaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu yani kaburi ni mahali petu pa kukutana. Dada zangu katika iman, je, tumeona makaburi? Na je, tumeona giza lake na upweke wake na kubana kwake na kina chake na wadudu na minyoo yake? Na je, hatukujua kwamba ilitayarishwa, yani kaburi ilitayarishwa kwa ajili yetu kama ilivyotayarishwa kwa ajili ya wengine ambao tayari wameshatangulia mbele ya haki, ambao ni rafiki zetu, wapendwa wetu, jamaa zetu. Ndiposa yani anasema mshairi katika beti zake, tazawwadu min attaqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal taishu ila alfajr, zidisha ucha Mungu kwani hujui usiku utakapofunika, je, utaishi hadi alfajiri? Fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min alilin asha hinan min ad-dahri, kwani ni wangapi waliokuwa na siha zao wamekufa bila ya maradhi, na wangapi walio wagonjwa wameishi miaka. Wa kam min sighari tartaji tula umrahum waqad udkhilat ajsadahum dhulmati alqabr, na wangapi miongoni mwa wadogo wametumainiwa maisha marefu na miili yao imeshaingia katika giza la kaburi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan waqad nusijat akfanahu wa huwa la yadri, na vijana wangapi wameamka huku wanacheka, kumbe huku sanda yao imeandaliwa ilhali yeye hajui. Wa kam sakini inda sabahi biqasrihi wa inda almasai qad kana min sakini alqabr, na wangapi asubuhi walikuwa katika palace zao wakikaa katika majumba zao za kifahari wakikaa, na jioni yakawa makazi yao ni makaburi. Fakun mukhlisan, fakun mukhlisan wa'mal alkhairi daiman tuhdhi bilmathubati wal ajr, basi kuwa mwenye ikhlas na utende mema daima, huenda ukaafikiwa kupata thawabu na jazaa. Wadawamu ala taqwa fa innaha amana min alahwali fi mawqifi alhashr, nadumisha uchamungu, kwa hiyo ni amani itakayokulinda na hali siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie makaburi yetu kuwa bustani ya peponi. Dada zangu katika imani, kaburi inaogofya, kaburi ina hofu kubwa sana, na hii ni kwa dalili ya Hani, mtumwa aliyeachwa huru, mtumwa aliyoachwa huru wa Uthman radhiallahu anhu, ambaye alisema wakati Uthman radhiallahu anhu aliposimama kaburini alikuwa akilia mpaka ndevu zake zilikuwa zimeloa. Basi akaambiwa, je, unaitaja pepo na jahannam na hukulia, na unalia hivi ukiwa umesimama kaburini? Akasema Uthman bin Affan kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqubur awwal manazil al-akhirah fa in yanja minhu fama ba'dahu aysara minhu wa in lam yanja minhu fama ba'dahu ashadda minhu. Thumma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ra'aytu mandharan illa walquburi afdah minhu. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, makaburi ni nyumba za kwanza za akhira. Mtu akiepushwa nayo, basi yanayokuja baada yake ni mepesi zaidi, na ikiwa hajaokoka nayo, basi yanayokuja baada yake ni makubwa zaidi. Kisha akasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sijapata kuona kitu kibaya zaidi kuliko makaburi. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na Al-Tirmidhi na imethibitishwa na Al-Albani. Wa fi hadith Jabir an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala la tamannaw al-mauta fa inna al-hawli al-mutli'i shadid, rawahu Ahmad wa hasanahu al-Haythami. Yani katika hadithi ya Jabir kadhalika kutoka kwa Abdullahi kwamba yani kwa mamlaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, usitamani kifo, kwani hofu ya siku ya Kiyama ni kali na ni nzito. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na imethibitishwa na Al-Haythami. Dada zangu katika imani, tujitahidi kuijenga kaburi yetu, kwani anasema Imam Shafi rahimahullah, al-uqalau arbaa, wenye akili ni watu wenye sifa nne. Mwenye akili wa kwanza ni man taraka dunya kabla an tatrukahu, yani mtu wa kwanza mwenye akili kulingana na Imam Shafi ni yule mwenye kuiacha dunia kabla haijamwacha, huyo ana akili. Na ni vipi dada zangu katika iman tuiache dunia? Kuiacha dunia ni kuishi maisha ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuipa nafasi ya kwanza akhira yetu kisha dunia yetu. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran, wal akhiratu khairun laka minal ula, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Dada zangu katika iman, tukitaka kujua kama kweli dunia inatuacha, basi tujitazame tulivyokuwa miaka 10 iliyopita na tulivyo sasa. Kwa hivyo mwenye akili wa kwanza ni yule anaiacha dunia kabla haijamwacha. Mwenye akili wa pili kulingana na Imam Shafi, man bana qabrihi qabla an yudkhila, yani ni yule mwenye kuijenga kabri lake kabla hajaingizwa ndani yake, huyo ana akili. Kila mmoja wetu dada zangu katika imani anajua jinsi ya kulijenga kabri lake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqabr imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi ima inakuwa ni kiwanja katika viwanja vya pepo kwa mwenye kutenda khair, au ima inakuwa shimo katika shimo la moto kwa mwenye kutenda yani maovu, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe nayo insha Allah. Kwa hiyo dada zangu katika imani, maiti anapozikwa anakuwa mmoja katika hizo hali kaburini. Dada zangu katika imani, kila mmoja wetu ajiangalie na jinsi anavyolijenga kaburi lake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, balil insani ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila binadamu anajijua yeye mwenyewe kwamba mimi nikifa ni adhabu ya kaburi tu. Kwa hivyo nafasi ya tauba, dada zangu katika imani, bado ingali wazi kwa anayetaka kubadilika na kuijenga kaburi yake katika njia kumridhisha Allah na kujalia kaburi lake kuwa na nur. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghiru, yani Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mja kabla roho haijafika katika koo. Dada zangu katika imani, kuna siku tutalala na tukiamka jua tayari limetoka magharibi, tayari kuashiria kuwa kiyama imefika, na hapo haitakubaliwa tena toba ya mja. Dada zangu katika imani, kulingana na Imam Shafi rahimahullah, mwenye akili watatu ni man salla qabla an yusalli alayhi, yani mwenye kuswali kabla hajaswaliwa, huyo ana akili. Dada zangu katika iman, tusiwe ni wenye kungoja mpaka wakati wa shida ndio turudi kwa swala.
Eti hapo ndio tuanze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wengi wetu tunajiita Waislamu tu kwa majina bila ya swala. Swala, dada zangu katika iman, ni ibada ya kwanza mja ataulizwa siku ya Kiyama, na ikitengenea vyema, basi ibada zote zingine zitakuwa imara kwa mja. Dada zangu katika iman, kulingana na Imam Shafi kadhalika, mwenye akili wanne ni man arda khaliqahu qabla an yalqahu, yani mwenye kumridhisha Mola wake kabla hajakutana naye. Kulingana na Imam Shafi, huyo ana akili. Dada zangu katika iman, kila mmoja wetu anajua matendo tunayoyatenda yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, dada zangu katika iman, anahusia Imam Ash-Sha'rawi rahimahullah kwa kusema, la tahmil hamu dunya fa innahu lillah, usijibebeshe matatizo ya dunia, hiyo ni kazi ya aliyeiumba ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tena Imam Sha'rawi anahusia, wala tahmil hamu rizq fa innahu min Allah, wala usisumbuke na upatikanaji wa riziki yako. Riziki inatoka kwa mwenye kuigawa ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tena katika nasaha yake ya tatu, huyo mwanachuoni mkubwa Imam Ash-Sha'rawi, wala taj'al hamu almustaqbal fa innahu biyadillah, wala usihuzunishwe na majaliwa yako, majaliwa yamo mkononi mwa ayajuae ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa katika nasaha yake anasema, ij'al hammuka alwahid kaifa tarda Allah, yani kubwa la kujishughulisha nalo ni yani ni vipi ijalie, ni vipi yani jishughulishe na vipi utakavyomridhisha nani? Mola wako. Shukran jazila wa barakallahu fikum.